Tunakushukuru sana, leo umetupatia hivi vitanda saba na mashine hizi za oxygen kwa ajili ya watoto wetu. Kwa kweli tunakupongeza sana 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 wana Mbeya, pamoja na hizi ambazo unatupatia leo, lakini bado tuna unit zingine ambazo zinahitajika. Hili jambo liko hapa, lakini pia kuna hospitali zingine za wilaya nazo zina changamoto kama hii, na tunazo halmashauri saba katika mkoa wetu wa Mbeya. Tunazo hospitali ya Igawilo, ukienda Mbeya DC kuna hospitali ya wilaya kule Inyala, ukienda Chunya pia kuna hospitali ya wilaya. Kwa awamu ijayo nitafurahi kama tutafanya ziara maalum ya kukabidhi vifaa kila wilaya ambayo iwepo katika mkoa wetu wa Mbeya.
Na imani kwamba kwa idadi kubwa ya watoto wanaozaliwa Mbeya hapa, uwepo wa hivi vitanda vinaweza kusaidia nyie kuendelea kuboresha utoaji wa huduma hiyo ya watoto wanaozaliwa kabla ya wakati. Shida yetu sisi kama taasisi tunatamani kupunguza idadi ya rufaa ambazo zinatoka huko wilayani kuja hapa mkoani ili tuweze kutoa quality health kwa ajili ya watoto wanaozaliwa kabla ya wakati. Pia kuendelea kuwasihi jamii kwamba watoto wanaozaliwa kabla ya wakati na watoto kama watoto wengine, ila ni kipindi tu cha mpito ambacho huwa kinapita na lazima wazazi wabaki wakiamini kwamba hawa watoto wanaishi.
Tukienda kwenye vile vituo vya kutolea huduma za afya, halmashauri zetu zote saba, unakuta katika kila hospitali kuna eneo ambalo limetengwa kwa ajili ya kuhudumia watoto wachanga. Sasa tuna upungufu wa vifaa kama ulivyosema, sisi kama mkoa tutakuhitaji sana.
Mwezi tukizungumzia tu watoto ambao wamezaliwa kabla ya wakati, tunapokea sio chini ya watoto 25 mpaka 50. Na kitengo kizima cha watoto wachanga kina uwezo wa vitanda 37.
Mtaji wa kwanza wa binadamu ni afya. Bila afya, kwa maana hiyo hakuna maendeleo. Ili jiji letu liwe na maendeleo ni vyema na ndivyo inavyotakiwa kuwa kwamba wakazi wote wa Mbeya wawe na afya njema ili kuweza kusogeza gurudumu la maendeleo mbele.